Yes, hapa ni uchaguzi wa serikali ya wanafunzi shule ya sekondari Kibaha. Unafanyika kidigitali kama ambavyo unaona. Hatua ya kwanza hapa, akishafika mpiga kura anakuwa verified kwenye mfumo. Akisha fanyiwa verification hapa anataja jina lake kwa sababu majina yote yapo kwenye mfumo. Alafu akitoka hapo anasogea kwenye eneo ambalo atapiga kura. Kwa hiyo kama unavyoona huyu anasogea kwenye eneo la kupiga kura, kwenye sehemu ya kupiga kura atakuwa anaona majina ya wagombea na picha zao, alafu yeye anachagua anayemtaka. Hapo akiwa anapata maelekezo na afisa mwelekezaji. Hapo anapiga kura yake. Akishapiga kura ana submit. Baada ya kufanya submission, yeye anaondoka zake, sekunde kadhaa tu anaondoka. Alafu matokeo hayo yanakuwa compiled kwenye mfumo hapa. Kwa hiyo matokeo yote yatakuwa yanapatikana hapo. Waliokuwa verified wataonekana kwenye kompyuta hii na matokeo ya kura yataonekana kwenye kompyuta ile pale. Kwa hiyo hawezi kupiga tena kura ya kujirudia rudia. Leo tuna practice teknolojia katika upigaji kura shule ya sekondari Kibaha.